Yako na ukaribisha tujifunze maneno ya uzima. Na katika siku hii ya leo nataka tuangalie moja ya kauli ambazo zipo katika kanisa. Ni kauli ambazo zimekuwa maarufu, zinaonekana kuwa ni nzuri, lakini ni kauli ambazo zimebeba uovu, ni kauli ambazo zinaleta machukizo. Kauli hii ambayo leo hii nataka tujifunze inasema kwamba hubiri ulichoitiwa, kwamba utakutana na watu ambao naweza nikaweka katika makundi matatu. Wa kwanza ametangulia akawa anahubiri, akafata wa pili, alivyoangalia mafundisho ya yule ambaye anahubiri wa kwanza, akamwambia unachokifanya sio sawa, au akamuonya na kumkanya juu ya kila ambacho amekuwa akinena, kwa maana kinaenda kinyume na maneno ya Mungu, au matendo yake yanaenda kinyume na neno la Mungu, kwa maana pengine ni mchungaji lakini ni mzinzi, mwasherati, au kwamba anahubiri mambo ambayo hayaendani na neno la Mungu. Lakini atatokea watatu kumuonya huyu wa pili kwamba aachana naye au mwache huyu ahubiri anachokihubiri kwa sababu ndicho alichoitiwa, na wewe hubiri ulichoitiwa. Kwa hiyo watatu ni kama mtu ambaye anajaribu kuleta suluhisho au kwamba kuleta suluhu kati ya hawa wawili, ambaye naamini kabisa kwamba wa kwanza alipoonywa na yeye hakuonekana kutii, lakini alianzisha kama kupambana au kwamba kubishana. Sasa hii kauli kwa mtu ambaye anaitumia ni kauli ambayo hajui nini kilichopo ndani yake. Lakini tukielewa tu jambo moja ya kwamba tumekwisha kutangulia kuonywa tangu majira ya zamani ambayo yamekwisha kutangulia. Wakati maandiko yanaandikwa, mitume walipohubiri walikwisha kutuambia kwamba mambo gani yatakayokuwapo katika siku za mwisho: manabii wa uongo, udanganyifu wa kila namna, walimu makundi makundi, na kila aina ya uongo ambao ulikuwa umetamkwa, ambao leo hii tulitakiwa kuona, ambao kimsingi upo na unaendelea. Na hasa sasa mtu anapokuja kuona huu na kukemea, na yeye mwenyewe anakemewa na kuambia kwamba hubiri ulichoitiwa, kana kwamba huyu anayemwambia hubiri alichoitiwa ni kana kwamba anakijua alichoitiwa, ila amekiacha alichoitiwa, anafanya kitu kingine. Manake huyu anayemhukumu huyu kwamba anahubiri kitu ambacho hakuitiwa, manake anakijua alichoitiwa mtu huyu, ambacho kimsingi yeye hakifahamu, ila anajaribu kukaa katika nafasi ya Mungu na kusema ya kwamba hicho ulichoitiwa na kifahamu, lakini umekiacha, kana kwamba nimekuitia kitu hiki lakini hukitendi. Na hivi huyu anayefanya tu hivi na kusema kauli, manake ni kwamba anamhukumu huyu kwamba umeacha ulichoitiwa, umeenda kufanya kitu kingine. Na huyo huyo atamaliza na kusema ya kwamba usihukumu, mwache Mungu atamhukumu mtu huyu, wewe hubiri ulichoitiwa. Kama umemuona ni mzinzi, mwache, wewe hubiri ulichoitiwa. Kama umemuona ni mtu ambaye ni muongo au anaenda kinyume na neno la Mungu, mwache, wewe hubiri ulichoitiwa, bila kujua kwamba yeye mwenyewe anahukumu. Na wakati ametangulia kusema ya kwamba usihukumu, mwache Mungu atahukumu, lakini yeye mwenyewe anaenda kumhukumu huyu kwamba unakosea kwa sababu unahubiri kitu ambacho si sawa sawa, sio kile ambacho umeitiwa. Kwa hiyo unamwona moja kwa moja huyu kwamba kwa kauli yake yeye mwenyewe anatenda uovu na anahukumu bila kujua. Na kauli hizi lazima tufahamu kabisa kwamba ni kauli ambazo zimetengenezwa na wachungaji wa uongo, watendao uongo, waupendao uongo, na watu wengi wamekuja kuiga na kuiona kama ni kauli nzuri, kwa sababu manabii wa uongo au kwamba ni watu ambao si kweli, hawaendi katika kweli, hutengeneza huleta kauli kama hizi ili kuwalinda, ziwe kama ukingo wa kuwalinda na kuwafanya waendelee kustawi au uongo uendelee kustawi katika kanisa. Kwa hiyo ni kauli ambazo zimefundishwa na wachungaji ambazo zimekuja zikakamata na kuwa kwa washirika, na zinakaa sana kwa washirika kuliko kwa wachungaji, japokuwa zinatokea katika wale wachungaji. Kuna kauli moja ambayo nataka tuitumie hapa, tusome katika maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 24, ambaye anasema kwamba lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Tiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Hapa ni maneno ambayo yanaenda katika kanisa la Tiatira. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya 2 na ya 3 utaona kwamba ni habari zinazozungumzia kwa habari ya makanisa. Lakini angalia habari hii jinsi gani ambavyo imeandikwa mahali hapa na kusema ya kwamba wowote wasio na mafundisho au wasiozijua fumbo za shetani. Maana zipo fumbo za shetani, na hapa zilikuwepo katika kanisa.
Ila wanaambiwa watu ambao katika kizazi kile hawazijui hizo fumbo za shetani au kwamba hawaziweza kuzifikiria, kwa maana waliozifikiria zimeshawa najisi, wamezitenda, zimekuwa mafundisho kwao. Kama tu hii kauli jinsi gani ambavyo inaonekana ni kana kwamba imetoka kwa Mungu, wakati ni fundisho ambalo halijatoka kwa Mungu, limetoka kwa Ibilisi. Na imeingia kauli hii kanisani ikitokea madhabahuni, na ni wachungaji walioifundisha. Na kwa lugha hii sasa, kauli hii inakuja kutumika kujaribu kuwafanya wanaohubiri kweli waache kuhubiri kweli na kuambia kahubirini maneno ya uongo. Maana ni kauli sawasawa kabisa na jinsi ambavyo Isaya mtumishi wa Mungu aliwahi kuambia wana wa Israeli na kuambia ya kwamba watu wasemao msitufundishe maneno ya kweli, bali tufundisheni uongo, msifundishe maneno magumu, bali tufundisheni maneno laini. Ni kauli zile zile, fumbo zile zile za shetani ambazo zimekuwa zikitumika katika nyakati zote. Na hizi ni fumbo ambazo zinapendwa sana na watu wengi, na wanapozipata hizi fumbo huwa ni silaha zao za kwenda kuangamiza watumishi wa Mungu, za kwenda kuangamiza watu wanaohubiri kweli, za kwenda kuambia watu wote ambao wanajaribu kuwakemea watu ambao ni waongo au watu ambao wanaenda kinyume na Mungu, na wanaitumia kauli kama silaha na kumwambia kwamba wewe hubiri ulichoitiwa. Kwa maana kwamba kama ni uongo mwache, na wewe hubiri uongo ulioitiwa, na wewe hubiri kama ni kweli ulioitiwa, bila kujua kwamba hichi anachokihubiri ndio alichoitiwa. Kwa sababu unaposema hivi, na maana unajaribu kusema kwamba huyu anafanya kusudi ambalo hakuitiwa, ni kana kwamba unalifahamu sio hilo aliloitiwa. Maanake hujui kwamba wewe mwenyewe kwa kinywa chako utahukumiwa kwa maneno yako wewe mwenyewe unayoyatamka. Hizi ni fumbo za shetani. Hasa mtu yeyote aendeleaye kuitumia kauli hii anafanya machukizo mbele za Mungu, analeta uharibifu miongoni mwa watu katika hilo kanisa, lakini pia katikati ya Wakristo, ikiwa kauli hii itaendelea kumea na kuenea miongoni mwa wengi. Lakini ni kauli ambayo inaonyesha ya kwamba watu moyoni mwao wamemchukia Mungu na kupenda uongo, kwa sababu huwezi kumuona mtu anahubiri kilicho kweli, badala ya kwenda ukitafuta na kujua ukweli wa mambo yote, unakimbilia kumwambia hubiri ulichoitiwa. Maana unamwambia kwamba acha kutuhubiria mambo magumu, au acha kutuhubiria ukweli, tuhubirie uongo, kwa sababu huyu tunampenda wa kwanza, maana yeye alituhubiria uongo, tukaupenda uongo, na kwa maana hiyo usituletee ukweli, usituhubirie ukweli, usituhubirie mambo magumu, tuhubirie mambo malaini malaini, kwa sababu wako watu wengine ambao wanahubiri vitu ambavyo ni vilaini vidogo, maziwa, ambayo kimsingi ni mambo ambayo yalipaswa kwa watoto wadogo, kwa watu wazima inakuwa kama ni machukizo tena. Na kwa lugha hii lazima tufahamu na kujua kabisa kwamba kwa kufanya hivi tunaleta machukizo na tumchukiza Mungu. Basi karibu na kukaribisha siku nyingine tena, Bwana akijalia, tuweze kujifunza katika kipengele ambacho kitafuata.